Simulizi Mix Entertainment wanakuletea Duka la Roho. Ni sehemu ya 14 ya simulizi yetu nzuri kabisa iendayo kwa jina la Duka la Roho. Frank Masai, mwite Mansai, yeye ndo mtunzi na mwandishi wa simulizi hii. Director Owen, kazi yangu nimepewa kuhakikisha kwamba nakusimulia simulizi hii mwanzo na hata mwisho wake. Lakini kazi hii sijapewa na watu wengine isipokuwa Simulizi Mix Entertainment, ambao wao ni waandaji wa simulizi hii pia nyingine nyingi ambazo zote utazipata kupitia wao. Tuko sehemu ya 14. Tujikumbushe kidogo sehemu ya 13 tulipoishia. Ni pale ambapo Lisa anakaribia kuonja mauti na mara anatokea Malocha kuiokoa nafsi yake. Wakiwa nje baada ya kumzimisha Gana ndani ya nyumba, wanakutana na mwanamke ambaye anaanza kushusha njugu kutoka kwenye bunduki aina ya SMG. Wanafanikiwa kumdhibiti na kisha kuondoa uhai wake. Ni hapo Gana anatoka akiwa mwenye kushangaa sana baada ya kuona mwili wa mwanamke yule ukiwa pale chini. Wakati huo Lisa na Malocha washatokomea zao na pikipiki. Gana alibaki akilia sana. Ni hapa inapoendelea sehemu ya 14. Gana akaangalia pikipiki iliyokuwa inaendeshwa na Malocha ambayo sasa ilikuwa inakata kona kuingia mtaa mwingine mbali na pale. Gana akauma meno kwa hasira kisha akaanza kupiga ngumi chini. Akaona hiyo haitoshi, akaifuata ile bunduki ya Zakia na kuijaza risasi, kisha kwa fujo akaanza kumwaga risasi hizo angani. Ni kama alikuwa kachanganyikiwa kwa sababu ya kifo cha Zakia. Baada ya risasi kuisha, akasogelea mwili wa Zakia na kutazama tena huku machozi yakimtoka zaidi ya pale. Lakini kulia sio suluhisho la tatizo kwa mwanaume yeyote, na yeye alijua hilo. Akatoa simu ya Zakia aliyokuwa nayo mfukoni, kisha akabofya namba kadhaa na kuziweka sikioni. Halo Ulobo, wamemuua Zakia. Gana aliongea na kutulia kusikiliza upande wa pili. Ni Malocha na Lisa ndo wamefanya hivi. Gana akajibu tena na kumsikiliza Lobo. Okay, nataka umuue Lisa. Huyu Malocha nitamuua mimi. Naenda kule nyumba ya shambani. Zakia kampeleka Malitina kule. Kichukue hicho kifisadi na ukilete hapo kambini. Mimi niko njiani naanza kuja huko ili tupange. Gana aliongea kwa hasira huku akianza kuondoka eneo lile na kumwacha Zakia pale pale alipofia. Akaenda kwenye gari lake ambalo lilikuwa mbali na nyumbani kwake, kwa sababu angeliweka karibu basi mkewe angelisikia pale alipokuwa anataka kutoroka. Gana akawasha gari lile na kutitia sehemu nyingine. Tuende kwenye wakati huu. Majira ya saa 2 usiku, vyombo vya habari hasa vya matangazo ya runinga vilikuwa vinaonyesha taarifa ya Msamaria mwema kuuawa na magaidi hatari waliokuwa hawajulikani kama magaidi bali wananchi wa kawaida. Picha ya Zakia kama Msamaria huyo ilionyeshwa kwenye runinga na baadaye zikapita picha za Malocha na Lisa kama magaidi hatari yaliyoiondoa roho ya Zakia. Nasema hivi, watu hawa hatari watakamatwa na watahukumiwa hadharani adhabu ya kunyongwa. Tunatoa taarifa kwa wananchi wote. Kama utaona watu hawa, toa taarifa ya kituo cha usalama chochote, nasi tutakuzawadia zawadi nono ya pesa taslimu. Usikose zawadi kwa kuyaficha haya. Runinga ikazimwa na Malocha baada ya kuitathmini ile taarifa iliyokuwa inasomwa na kamanda wa polisi kanda ya Mashariki. Wapumbavu hawa wamekwisha weka roho zao dukani. Uoga umekithiri katika nafsi zao, shenzi kabisa. Malocha aliongea na kuendelea kutukana matusi mbalimbali mbele ya Lisa aliyekuwa kakaa kwenye kitanda, mawazo tele yakimzonga. Walishafika nyumba ya Kivule na sasa walikuwa wametulia wakitafakari ili na lile, hasa kwa kilichotokea muda uliopita. Malocha, Malitina wangu si nitampataje mwanangu, naomba mnisaidie jamani.
Lisa aliongea kwa uchungu, chozi la uchungu wa mwana likimtiririka mwanamke huyo. Usijali Lisa, hawezi kumfanya chochote na tutampata tu. Najua tumekwisha wachokoza, sasa hivi wanapanga cha kufanya ili watuvute twende. Huo ndo utakuwa wakati wa kumwokoa Martina, hawezi kumdhuru. Malocha aliongea kwa kusuguasugua beka la binti yule, na kwa faraja hiyo alijikuta akimkumbatia Malocha. Usijali Lisa, everything will be fine. Malocha kwa kunong'ona akambembeleza Lisa ambaye kama mama wengine ambavyo angekuwa na wasiwasi kuhusu watoto wao, basi naye yupo hivyo hivyo. Baada ya dakika 15 usingizi wa mchoko na maumivu ambayo yalitokana na kipigo toka kwa Gana ukamkamata Lisa, na bila hiana akaruhusu usingizi huo uwe kulala. Malocha akamfunika vyema Lisa na kisha akatoka nje ya chumba kile na kuelekea sebuleni ambapo alimkuta Moba katika hamasa kubwa ya kutaka kujua nini kilichotokea hadi mchumba wake akawa hai na kuwa anashirikiana na akina Robo. Niambie Malocha, nini kipo katikati hadi tunaanzisha mahusiano na magaidi alafu hata hatutambui? Moba alikuwa anaongea kwa kufoka. Ulisahau jana wakati unataka kumwambia Lisa habari za Gana? Nami nilikwambia jambo usilolijua ni sawa na usiku wa giza. Malocha kwa makini akamwambia Moba na kisha akaenda kwenye kochi moja na kukaa, kisha akakunja nne kabla hajaanza kutikisa mguu wake ulio juu ya mwingine kwa chati. Kwa hiyo ulikuwa unajua kuwa Zakia ni mbwa wa kina Robo? Moba alimuuliza Malocha kwa kumtolea macho haswa. Ndiyo, na si wewe tu. Karibu kila mfanyakazi wa FISSA ana mahusiano na gaidi. Lakini magaidi hawa si kama wanashirikiana na wakina Robo, sema wapo kwa ajili ya dharura tu. Kama hivyo Zakia amekufa basi anachukuliwa mwingine. Malocha akamjibu Moba ambaye kwa hasira akapiga kofi ule mguu wa Malocha uliokuwa unatingishika. Akaona haitoshi, akaushusha kwa nguvu mguu ule chini na kumfanya Malocha tabasamu. Hakuna GPS iliyotumika kuifuata familia yako, ni Zakia ndiye aliyetoa taarifa kwa Robo ni wapi wanapoelekea. Na wakati huo mimi nilikuwa sijui kama Zakia pia ana mahusiano na Robo. Nilijua baada ya kufuatilia mawasiliano yote ambayo Robo alikuwa akiyafanya, na baadaye nikafuatilia ya Zakia, na hadi hapa jana nilikuwa nayafuatilia. Hakuna mwanamke ambaye alikuwa anapendana na Gana kama Zakia. Gana alikuwa anampenda huyu mwanamke mpaka kero, na ndo maana nikamuua ili kumpandisha moli yule mbwa. Malocha alizidi kutilika ukweli. Wakati huo Moba alikuwa akimwangalia kwa macho ya hasira. Kwa hiyo wewe wajua mengi tu. Mbona hukutuambia we mtu? Unakuwa mchoyo wa taarifa za muhimu kama hizi? Wewe ni mtu gani Malocha? Moba alibwata kama mbwa aliona sura yasiyomfahamu. Mapenzi upofu Moba. Ulikuwa kipofu kipindi kile, ningekwambia kuwa Gana anatoka na mchumba wako usingeamini, na zaidi ungeniona mchonganishi. Hiyo yote ni kwa sababu ulikuwa unampenda. Sasa isingetokea kwako tu, hata kwa Lisa. Moba akatafakari na kuyachambua maneno hayo na kuona undani wenye ukweli kuhusu hilo. Akapunguza jazba na kukaa kwenye kochi huku akijiinamia. Lakini mkuu, ungeniambia tu, ningekuwa makini, japo ukweli nilikuwa nampenda huyo mshenzi. Ukishakuwa ndani ya mapenzi si sana kuwepo ndani ya pango lenye giza na hujui wapi pa kutokea wala wapi pa kushika. Unaweza kusikia sauti inaita, lakini hujui pa kuanzia ili uombe msaada. Ungesikia nilichokwambia, lakini ungekuwa huna uwezo wa kuamini. Malocha akazidi kuufunua ukweli ambao ulikuwa ni kiza kinene mbele ya macho ya Moba. Nimekuelewa sana mkuu, lakini naomba safari hii aliyeshiriki kuangamiza familia yangu huyu Robo usimuue. Nahitaji kumuua mimi mwenyewe kwa risasi zangu zenye idadi ya familia yangu. Moba aliongea kwa hamasa na kumfanya Malocha akubaliane na ombi hilo. Swali likabaki, wataweza?
Shida. Haya, tuende upande mwingine. Mida ya saa 4 usiku ndani ya kambi kubwa ya Ghana iliyopo katika poli moja huko nje kidogo ya jiji la Dar es Salaam. Watu kadhaa walikuwa kwenye chumba cha kompyuta wakijaribu kutafuta mawasiliano ya Malocha. Ilikuwa ni ngumu sana kwani safari hii Malocha hakuwa tayari kufuatiliwa kama wakati yupo ndani ya FISSA. Lobo alijaribu kumbembeleza Martina ili aseme ni wapi wapo akina Malocha, lakini mtoto yule alikuwa hana uhakika wa akisemacho. Mara tulienda sokoni, mara barabarani, mara barabara ina maji, mara tukapanda na kushuka daraja, haieleweki. Huko ndo kuelekeza alikokuwa anaelekeza Martina. Bosi, sauti nzito yenye ukatili ndani yake ilimuita mkuu wake. Alikuwa ni kijana mrefu na mwenye misuli asili ya Kirusi ilikuwa imetapakaa kila sehemu ya mwili wake. Ghana akasogea pale anapoitwa na mtaalamu yule aliyekuwa nguli wa kompyuta katika kambi ile. Tumekosa mawasiliano ya hawa watu kwa njia hii. Jamaa yule alijibu kwa uhakika na kumfanya Ghana kutulia kwa sekunde kadhaa akitafakari jambo huku akikuna kidevu chake chenye ndevu zake kiasi na zimechongwa kwa ufahamu na utaalamu sijui kutoka wapi. Macho ya Ghana yalikuwa yakitalii katika anga la jumba lile lililokuwa limetapakaa nyaya za umeme mkali ambao waliutengeneza wenyewe kwa kutumia madini hatari ya sumu ya Yellowstone. Haijulikani madini hayo ya njano yanachimbwa wapi, lakini ni madini yanayoweza kuwa hatari kuliko hata uranium. Fungua SGT. Maneno hayo yakamfanya yule mtaalamu wa tehama kubaki akimshangaa mkuu wake kwa maamuzi mazito kama haya. Mkuu, lakini mapema sana kufungua SGT. Tutakamatwa mapema sana kabla ya mpango wetu kukamilika. Yule mtaalamu akatoa wazo lake. Nimeshasema Boyka, just do it. Yule bwana aliyejulikana kwa jina la Boyka akaamua kufanya alichoambiwa. Akafungua mitambo ghali kabisa duniani ambayo iliibwa kutoka mikononi mwa Wachina na watu wasiojulikana, na ulikuwa unaogopwa na yeyote ambaye anahusika na uhalifu. Uliweza kunasa wahalifu karibu 60 baada ya kuundwa. SGT, Satellite GPS and Traces, ni mtambo ambao unaweza kuzima satellites zote duniani na vifaa vyote vinavyoweza kufuatwa kama vina GPS. Hapa nazungumzia simu, kompyuta na vifaa vyote vinavyoweza kutumia internet. Mtambo huu Ghana akishirikiana na wenzake baadhi kuuiba. Waliuiba kwenye chuo cha sayansi kilichopo nchini China. Baada ya kukamilika, kufanyiwa majaribio na kuwa tayari kutumika kwa ajili ya kuiba siri mbalimbali hasa za kipelelezi. Marekani walipopata sifa za mtambo huu, udenda ukawatoka na kutaka kuumiliki. Wakatengeneza mtambo wao mdogo kutokana na wazo walilopewa na wanasayansi wao wakuu. Mtambo uliotengenezwa waliuita anti-SGT, yaani hata wakiwasha SGT mtambo huo hauwezi kuzima na unaweza kuungwa kwenye kompyuta zaidi ya trilioni duniani. Lakini kwa kuwa Marekani ni wabinafsi, wakataka SGT uwe wao. Wakaamua kuwapa FBI ili wautafute mtambo ulioibwa na Ghana. Sifa nyingine hatari kuhusu SGT, unaweza kuangamiza eneo ambalo wanalishuku lina wahalifu. Ina mvuto hatari ambao umetengenezwa kwa madini ya uranium. Mvuto huo upo kama sumaku au nguvu ya ukinzani. Ukichomoka huwa kama upepo, na sifa yake huharibu kwa kulipua eneo zima lililotakiwa kuharibiwa. Sifa mbaya ya anti-SGT, mtambo huo huweza kufuatilia SGT mahala ulipo. Wenyewe huweza kung'amua SGT upo wapi baada ya dakika 3 za mtambo huo kuwaka.
Tatizo hilo kundi la Ghana walilitambua na ndiyo maana hakuwa na shaka sana kuhusu akifanyacho. Boyka akaanza kubofya vitufe vingi vilivyopo kwenye kiparaza keyboard cha kompyuta yake anayoitumia. Mara eneo la nje ya jumba lile kukasikika mtikisiko mkubwa ambao unafanana na tetemeko la ardhi. Itaendelea. Haya, kazi ipo hapa, sisemi mengi. Bila shaka utakuwa na hamu ya kujua waliweza kufanikisha kitu gani baada ya kuuwasha huo mtambo ambao tumeshaweza kupata sifa baadhi kadhaa kwamba unaweza kuzima kila kitu, na wanapokuwa wanazima basi wao wanaweza kuwa na control kutaka kujua ni nini wanachokitafuta, lakini pia inaweza kuharibu sehemu ambayo wao wanaitaka. Wana malengo gani kuweza kuiwasha hiyo mashine? Wanataka kuitumia kwa malengo yapi? Sehemu ya 15 tutaweza kupata majibu haya. Usikose zaidi sana, ungana nami katika sehemu ya 15 ya simulizi nzuri sana ya mapigano, Duka la Roho. Duka la Roho. Tembelea www.simulizimix.com kuendelea kupata burudani ya mwendelezo wa simulizi hii na simulizi nyingine nyingi kutoka Simulizi Mix Entertainment. Simulizi Mix Entertainment, tunagusa hisia zako.